Anasema nguruwe.
Yaani watu wamesema kwamba nguruwe eti nguruwe hatakiwi kuliwa, sio unajua. Wewe fikiria katika ile karne ambayo amekamatwa nguruwe, au sio bwana? Kipindi kile Yesu ambapo ndo anachukua anamtupia yule pale nguruwe jini, sio unajua, sio ile jini anamtoa mtu anamponesha anamtupia nguruwe. Yule nguruwe si alitoka akakimbia, wenzio wote wakamfuata nyuma. Ah, ile karne ya ngapi hadi sasa hivi ukiangalia?
Muda sana.
Na nguruwe ambaye alikopo alotiwa jini alikopo wote au katiwa mmoja.
Mmoja.
Sasa yule kwani alizaa wakati alikopo tayari kashakuwa chizi. Na hadi karne ya leo, yani kwamba tuseme mimi sile nguruwe. Nakula vizuri, karne zishapita.
Kwamba nguruwe yule ambaye haramu kashakufa.
Alishakufa, na ukiangalia kuna karne ngapi sasa, si karne si 700 si elfu ngapi sijui. Sasa niambie nisile nguruwe leo hii utakunyima utamu.
Samia unasemaje? Ushe vipi huyu?
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Amani Hamisi.
Amani Hamisi Kibwagale, Muislamu kabisa. Anakula kitimoto tena anawapeleka wenzake kuwachagulia.
Na hoja yake umesikia anapokuambia.
Yake akipuuza.
Sasa angalia karne ngapi zimepita na ule nguruwe yuko wapi hadi leo hii? Alishakufa na hata mifupa yake haipo.
Kwa imani yetu ya Kiislamu kakatazwa Amani Hamisi. Wewe unakula nguruwe unavunja amri za nani za dini. Umeelewa? Na huo ni umelo na umelo huo. Umeelewa?
Umelo.